Tucoke tukihorie twarie cia muciĩ iria itagũkĩenda gũkĩheanwo kũrĩ andũ othe. Nyũmba ĩtarĩ ndundu rĩ, nyũmba ĩtarĩ ndundu rĩ, ĩgũthagwo na njũgũma kĩ? Asante sana viongozi wetu kutoka Othaya, nyumbani kwa rais wetu wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, rais ambaye alifanya kazi Kenya ambaye inajulikana, rais ambaye anapendwa na kila mtu na kazi yake inakumbukwa mpaka wa leo, rais ambaye alituletea masomo ya msingi ya primary school bila malipo, rais ambaye ndiye alileta M-Pesa ambaye anatusaidia, rais ambaye ndiye alileta biashara ya bodaboda, rais ambaye ndiye alijenga Thika Super Highway, rais ambaye ndiye alifungua mabypasses yote Kenya. Kwa hivyo mimi nikiwa na watu ya Othaya nasikia vizuri sana, kwa sababu kila pahali nikienda wanasema Rigathi Gachagua mtu ya Nyeri, tunataka tukuchague ufanye kazi kama Rais Mwai Kibaki. Watu ya Othaya mliheshimisha sisi sana na mlifanya tuheshimike kwa sababu ya kumchagua Mwai Kibaki zaidi ya miaka 40 kama mbunge, na baadaye tukamchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Akafanya kazi ambaye mpaka wa leo kila mtu anaongea juu yake. Na ukweli usemwe, katika marais wote watano, Rais Mwai Kibaki ndio nambari moja katika utendaji wa kazi katika Jamhuri ya Kenya. Alikuwa mzee wetu, hana maneno, hana kelele, kazi ndio mingi. Hakuna siku tuliona yeye jua kwa gari. Aliingia kwa ofisi na kufanya nini? Na sisi tunasema Mungu akitusaidia tukipata hii kazi ya urais, tutafanya kama Mwai Kibaki. Hakuna siku mtatuona juu ya gari tukidanganya watu. Rais alikuwa anakaa State House, anaenda Harambee House, anamaliza kazi yake, anaenda kupumzika. Huyu yako usiku anazunguka kutafuta maploti. Sasa sisi tunataka tuige mfano ya Rais Mwai Kibaki. Lakini kabla sijasema mawili matatu, pale Othaya mnasemaje? Ati Othaya mnasemaje? Othaya ni one term. Mumeamua? Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Asante. Mimi nataka niseme mambo matatu. Nimuona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake. Mimi nataka nimwambie wewe William Ruto, ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani na hapana enda Embu. Ulidanganya sisi ya kutosha na Biblia. Sisi ulituchenga na Biblia, kwa sababu sisi hapa ni Wakristo. Uliposema Bwana asifiwe, tukasema amena. Siku hizi tumekuwa waangalifu. Mtu akisema Bwana asifiwe, hatusemi amina, tunamwangalia ni nani kwanza, kwa sababu hapo ndio ulituchenga. Wewe unasema ati ulijileta hapa mlimani. Hii mlimani kwanza uliletwa na Rais Uhuru Kenyatta. Akatuambia wewe ni mtu mzuri. Akakuzungusha hapa, akakuachia hapa. Rais akaenda kufanya kazi ya Kenya. Ukakuja hapa ukakoroga, ukaingia makanisani kila siku. Ulikuwa barabara zote unajua, kanisa unajua, ukatukoroga, ukatuconvince wewe ni mtu mzuri. Saa ile ilifika uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta akatuambia wewe hapana mtu mzuri. Lakini vile ulikuwa umetukoroga na Biblia, tukaona kama Uhuru amepotea, tukakaa na wewe. Watu wetu walikuwa na wasiwasi na wewe. Waliona unaweza chaguliwa ndio, kwa sababu tulikuwa tumesema 10 10. Na watu ya eneo hili ni watu waungwana. Wakasema sisi kwa sababu tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi wacha tupe yeye. Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe. Kwa sababu mwaka wa 2007 Ulienda ukaunganisha makabila 41 against the mountain. Vote one versus one. Hiyo haikuwa mpango ya Raila, ilikuwa yako. Mwai Kibaki aliposhinda nyinyi, ukaanza vita pale Rift Valley. Ukaua watu wetu. Ukaua wamama, ukaua watoto. January 2008 kanisa ya Kiambaa, ukatuma Faruk akachoma wamama na watoto kanisani. Watoto walijaribu kutoka, Faruku na watu wako wakawachukua wakawarudisha ndani ya kanisa. Kwa hivyo hao watu ya mlima walikuwa na wasiwasi. Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka. Na tukasema tukusamehe mauaji ya wamama na watoto Kiambaa. Na hao watu ya mlima wakanisikiza mimi. Isipokuwa mimi nilizunguka to sanitize you, hungepata kura hapa mlimani. Na mimi nikaambia hii watu ati wewe ni muungwana. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti na ukatudanganya. Ukasema utatuweka pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo ukachukua. Ukarudi pale ukarudia ile tabia ya kuua watoto. Vile uliua watoto Kiambaa, ukashika Gen Z ukaua. Wale hawakukufa ukasema wapigwe risasi mguu. Mimi sasa ndio nikaanza kuona umeanza maneno mbaya. Ukaanza ile maneno ya Moi ya kugawanya Mlima Kenya. Ukaanza kusema Mount Kenya East and West. Ukaanza kusema Kiambu itolewe mlimani. Nikakukataza. Ukaanza kufuta watu ya Mlima Kenya kazi kwa polisi, KRA, Kenya Port Authority. Ukaanza kuhangaisha jamii ya mlimani. Wewe mwenyewe ukaniambia na mdomo yako ya kwamba huwezi kubali ukiwa rais ati watu wakiwa wengi pia wakuwe na mali. Ukaanza kuhangaisha hii jamii kiuchumi. Pesa nilikuwa nimepigania madeni ya kahawa 7 billion walipwe, nilipoondoka ukaitoa. Wewe rais, kwa sababu ya kuchukia watu ya Mlima Kenya, nilipofanya vita dhidi ya pombe haramu nikafaulu, ukasambaratisha hiyo kazi na ukasema pombe yote baya iletwe hapa mlimani. Tunapoongea leo pombe imerudi hapa, imerudi haijarudi? Na rais, wewe mwenyewe ndio umesema pesa itumanwe hapa mlimani. Umesema pombe ile mbaya iletwe hapa mlimani. Sasa ukijigamba pale Embu ati wewe ulijilete, siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa, ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi, wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize, si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship. Hakuna mtu hapa atakuunga mkono hata ukitoa pesa. Na mimi ningetaka ukuwe na nafasi ukifikiria, uangalie Moi 1992 97. Alikuwa anazunguka hapa na pesa, kura ikihesabiwa hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Othaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba ati ulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone. Eh? Si ujilete. Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa. Si uitane pale Othaya useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa. Uone itakuwa namna gani? Si ndio? Si ndio? Na mimi nikueleze, unajua yeye anafikiria ni mwerevu kuliko kila mtu. Wewe ukiweka pesa hapo mbele, watu wanachagua mtu ya chama yako, unafikiria ati hiyo kura ni yako. What na hii karau unatoa pesa, ati ile kura hiyo mtu yako atapata kidogo, unafikiria ni yako. Joseph Kamotho alikuwa anapewa pesa na Moi. Anapiga campaign anapata kura 8,000 Mathioya, anaanguka. Lakini Moi anapata kura 600. Hapa Mathira, Davidson Kogoro unampatia pesa anamwaga, anapata 10,000 votes. Moi anapata kura 700.
Othaya ulikuwa unasimamisha watu kupinga Mwai Kibaki. Mzee alikuwa anaitwa Titus Boga, Brigadier Thebere na watu wengine wanatafuta, Moi anatafuta. Kibaki anachaguliwa bila kuweka posta. Si ndio? Si ndio? So nikuambie wewe Kasongo, hiyo ulikuwa unajigamba hapa Embu. Si ungoje ni next year. Wewe unasema ulijileta mlimani. Wewe ulikuwa ni mtu, hakuna mtu naamini wewe. Ulikuwa na damu ya watoto na wamama Kiambaa. Mimi Riggy G nikakusafisha. I sanitized you. I was your guarantor to the mountain. Mimi ndio nilikuwa nimekupatia guarantee. Uliponiondoa hiyo guarantee nikaondoa. Sasa hakuna mtu wako na wewe. Si ndio? Tena shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya. Lakini kwa sababu ya maombi, wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki, na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau Wakikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikuambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalau umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Bono unapanga fujo, umetuma hao askari walikuwa 15, 7 wameondoka, wamebaki 8. Hao 7 watarudi kabla ya uchaguzi. Hao askari walikuja kuniua Othaya Witima ACK Church. William Ruto, nakuuliza, umewatuma Ol Kalou waue nani? We want to know. Unataka waumize nani? Ni huyu Senator Methu unataka kuumiza? Ni Wanjiku Muhia unapanga kuua? Ni huyu Douglas Kamau unataka kuua? Ama unangojea Riggy G aende Ol Kalou aumizwe na hiyo askari wale ya Witima? Na tena tukuambie William Ruto, ile kitu umefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia. Na nikuambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima wamekasirika. Umerudi umewadanganya wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani. Na vile vile ulipigana na akina mama na watoto kanisani Kiambaa. Tabia hiyo hujawacha. Ndio ulituma goons waumize watu pale Mwiki PCEA Church. Umetuma polisi wauawe watu Kariobangi. Witima ACK Church umetuma wakora. Kwani unataka damu kiasi gani William Ruto? Tunakuuliza. Hii damu ya Wakikuyu unataka kumwaga kiasi gani? Ile damu ulimwaga 207 208 bado tosha? Mpaka unafuata watu hapa mlimani na goons na polisi wamejihami. Mimi nikimalizia ndio niongee ile mambo ingine watu ya Othaya, nataka niseme karibuni. Karibuni. Mimi Niko na mazungumzo na watu ya hapa nyumbani, tupangane mbele, tusikizane vile tutafukuza hii Kasongo aende nyumbani. Tuko na mazungumzo, tukubaliane vile tutapata one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto. Tuko hapa tupangane chama yetu ni gani. Tuko hapa tupangane wasaliti wa jamii yetu, wale wanauza jamii yetu kwa William Ruto, tutawafagia namna gani waende nyumbani. Pia watu ya Othaya, nimefurahi mmefika. Mimi nataka kwanza niombe msamaha kwa sababu Othaya ndio eneo bunge la kipekee liliwakilishwa na msomi Mwai Kibaki, a graduate from the London School of Economics, ambaye ni quality leader, quality debater. Na mimi ninaona haya, ile mtu tulichagua ya standard 2 anawakilisha watu ya Othaya katika bunge. Ni aibu sana. Mimi, I am embarrassed as a leader from this region on the replacement of Mwai Kibaki as member of parliament. Because Mwai Kibaki quality of leadership yake, it was the highest in the country for 40 years. And it is a great mistake to replace Mwai Kibaki with a standard 2 dropout. Ni makosa kubwa sana. Na mimi naomba watu ya Othaya turekebishe hiyo makosa. Na mimi nimekubali makosa yangu. Huyu mtu ya Gikomba, mtu ya hardware, mimi ndio nilikuja kumpigia kampeni. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mimi sikufikiria ya kwamba nilifanya makosa kubwa sana kusaidia kubadilisha Mwai Kibaki na mtu ya standard 2. Ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo ombi langu ni turudishe jina ya Othaya pahali Mwai Kibaki aliwacha. Mimi naomba munitafutie mjumbe ambaye amesoma. Nataka watu ya Othaya munitafutie mjumbe atatetea kilimo. Nataka kuomba mtafute mjumbe anaelewa uchumi. Mtafute mjumbe anajua Kiingereza ya kuongea bunge. Mtafute mjumbe anaweza enda debate kwa Citizen aongee na Kizungu. Mimi nataka munitafutie mjumbe naweza tuma Ulaya akaongee na wazungu kutafuta soko ya kahawa. Mimi naona haya kwa sababu pale tuko saa hii, asante. Pale tuko saa hii, ile mjumbe yako akiambiwa na Ruto, "Enda pitisha finance bill," "Yes sir. Yes sir." Si ndio? Akiambiwa hii finance bill itasaidia Kenya, akipatiwa asome, anapindua karatasi, anasoma upside down. Kwa hivyo watu ya Othaya na watu ya Nyeri tumepata hasara kubwa sana. Kwani ni mtu tulikosa amesoma Othaya kweli? Naomba msamaha. Mimi naomba msamaha. Na mimi naomba rais wetu Mzee Mwai Kibaki pahali yuko anisamehe. President Mwai Kibaki, wherever you are, please forgive me for replacing you with a standard 2 dropout and embarrassing the people of Othaya. You demonstrated great leadership as a graduate of the London School of Economics. Please forgive us for replacing you With a standard 2 dropout. Tulikukosea sana mzee, utusamehe. Tumekubaliana? Mimi sitaki nipitishe hapo sasa, utwarie cia muciĩ nĩguo. Haya, watu ya TV sasa.